Yes, mambo vipi mwanetu wa KASACO Media kutokea kitaa chote ambacho ulipo. It's about the time ya kuweza kupata recap ya Tumbea. Na moja kati ya issue ambayo imekuwa ni kubwa sana ile kinoma noma kupitia social media ni kuhusiana issue nzima ya DC wa Instagram Menga. Hapa namzungumzia DC Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram na kupitia huko mjini kati kwenye social media bwana, limelipuka pua. Unalijua kuhusiana issue nzima ya lile gorofa lake la 1.3 bilioni limeingia kwenye issue nzima ya kamshange kamshange. Mambo yamekuwa dhofu la hali bwana, kuna mtikisiko wa pwani umetokea hapo kati. Sasa kuhusiana na issue ghorofa la Mnyamwezi kabisa, Mwijaku DC wa Instagram Menga amekuja bwana, ndugu yangu, na watu wao wameweza kumbambia. Sasa bwana mwenyewe amekuja bwana, ambaye anasadikika kuwa ni mmiliki wa eneo ambalo Mwijaku ameweza kuwekeza kiwanja chake, ameweza kuwekeza jengo lake la 1.3 bilioni, DC wa Insta. Na yeye pia ni moja kati ya mtu ambaye amekuja juu na kusema kwamba jamani, mbona mimi mwenyewe ni mmiliki halali wa hichi kiwanja, wewe unayekuja shida ni nini? Mimi mbona nimefuata process zote, umiliki wa hati na hati halali hii hapa. Na naomba tu nikwambie kwamba jamaa pia ambaye anakuja kuweza kusema kwamba ile eneo la Mwijaku ambaye ameweza kutengeneza takribani gorofa lake la 1.3 bilioni ambaye anasema kwamba ni la kwake, pia na yeye amekuja na hati miliki ya kiwanja ambacho inamuonyesha kwamba yeye ni mmiliki. So watu tunabaki kama dilema hivi, hatuelewi kitu gani ambacho kinaendelea hapa, mmiliki halali ni nani? Na sasa hivi unaambiwa kwamba pale mjini Kigamboni bwana kumepigwa bonge moja ya tepu hapo mjini kati kwa ajili ya kuweza kurahisisha na kuweza kuwezesha tukio ambalo linazidi kuweza kuendelea hapo mjini kati, tukio la kuweza kufanya uchunguzi kati ya kuweza kujua ni nani ni mmiliki halali wa eneo husika. Ukitaka kuweza kupata more infos, fanya kama una link hapo na sisi kitaa kile pale cha saa 7 utakutana na crew ya mtu tatu. Hapa namzungumzia mbunge wa Uswahilini kutoka kitaa kile pale cha Uswazi. Hapa namzungumzia Sharks 24/7, mbunge wa Michambo Da Bonge atakuwepo pale. Hapa namzungumzia Our Lady Buju, bila kusahau Daddy Father of Six Babies Kelvin Ko. Shout out mengi to my camera woman Da Bonge Buju Our Lady. Tukutane saa 7 mwanetu mpaka mida fulani vimibovu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.